Asante Emmanuel. Shirika la Jukwaa la Utu wa Mtoto CDF kwa kushirikiana na halmashauri ya manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam imeendelea kuhamasisha jamii kutokomeza vitendo vya ukatili wa kijinsia, utekaji, utelekezaji wa watoto, lakini ndoa pamoja na mimba za utotoni, ukeketaji ambavyo bado vimekithiri kutokana na mila potofu.
Akizungumza kwenye kongamano la mrejesho wa mradi wa kuhamasisha jamii kutokomeza ukatili huo, mkurugenzi mtendaji wa CDF Koshuma Mtengeti amesema kata ya Kitunda manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam ndiyo inayoongoza kwa ukatili huo kwa watoto wa kike kutokana na kutokuwepo kwa elimu ya kutosha juu ya madhara ya ukatili huo. Bwana Mtengeti amesema vitendo vya ukatili vinapungua kwa kasi ndogo, ambapo kwa mujibu wa takwimu ya Tanzania ya mwaka 2010 ilikuwa imefikia asilimia 15, huku mwaka 2016 ikionyesha ni asilimia 10 ya vitendo hivyo.
Ukatili wa kijinsia vina sababu mbalimbali. Kwanza kabisa unakuwa ni uelewa wa jamii. Uelewa wa jamii uko chini sana kuhusiana na yale madhara ya ukatili wa kijinsia, lakini vile vile pia vyombo vya sheria kutochukua hatua stahiki, ambayo pia inasababishwa mara nyingi kukosekana kwa ushahidi kutoka kwa wanajamii, pia kutokana na kuwa na uelewa mdogo.
As we all know, the practice of FGM and child marriage can lead to complications during pregnancy and childbirth, which cause terrible distress and will also lead to very high health costs.
Madhara ya ukeketaji. Madhara ya kwanza, ukeketaji huweza kusababisha vifo. Hii inatokea pale ambapo msichana au mwanamke anapokeketwa, kile kitendo husababisha damu nyingi kutoka, hivyo husababisha kifo.
Kutoka Dar es Salaam, mimi Moses Masenga.